Acha nirejee kwake Moses, kabla ulikuwa unazungumza, kuna jambo ambalo ulikuwa unajaribu kuelezea kabla sijaelekea kwake Bright Shitemi. Naam.
Masikonde yeye mwenyewe ako na ubabe wa kisiasa. Naona DCP sasa ilimpatia ile nguvu ambayo huo umaarufu, na usisahau kuwa kumekuwa na watu wengi, I think senator, kuna senator hapo amekuwa pande ya DCP. Kwa hivyo watu wengi, Ngogoyo mheshimiwa amekuwa ameingia DCP, kwa hivyo walimsaidia sana pale kumobilize. Nafikiria gavana wa Narok ndiye alikuwa anajaribu hakikishe candidate wake ndiye anashinda, lakini unajua pia ndio nasema wananchi kwa hii by election wamekuwa na choices. Wao wenyewe wanaamua hapa tunapatia huyu. Ukienda pale Nanam waliamua wanapatia not the popular party. Kwa hivyo sijui, unajua lazima ukiwa mwanasiasa kazi yako ni kutafuta, lakini unajua huyu mtu ako na mawazo yake. Anaweza amua kukubali au kukataa.
Ama kukaa.
Na lazima, ndio maana tusikuwe na vurugu mwaka wa 2027. Ni vizuri wanasiasa wawe na hiyo mindset. Ninaweza poteza, na haiwezi kuwa free and fair wakati wewe unashinda, na it's unfair wakati unapoteza kura. Lazima tuambie wananchi uchaguzi sio uadui, ni kama tu mchezo wa mpira, ukipoteza kubali.
Kubali.
Ukitaka kwenda kotini hiyo nafasi iko, lakini tusipiganishe wananchi kwa sababu tunataka kutawala. Na ni vizuri pia tupongeze IEBC kwa maana hata kama ndio kumekuwa na issues kidogo hapa na pale katika uchaguzi, wamejaribu sana. Labda ile tungeomba ni results, lazima waendelee kutafuta mbinu results ziingie kwa haraka. Haiwezi kuwa mpaka saa hizi bado tunaona kuna mahali wanahesabu kura za senator. Baringo bado hawajatangaza. Na hiyo ni ile mahali tunataka kutoka, tunawekwa siku 4 hatujui results za president. Kama kura ni ya MCA imeisha na saa 2, tangaza mshindi, mpatie certificate. Hii lazima tutafute mbinu ya kama India, teknoloji ambayo watu wakishapiga kura imeingia kwa system, sisi wenyewe, sisi wote tunaona nani ameshinda. Si kama jana mbele kila mtu ni returning officer, hujui nani anachukua nani anapoteza, kila mtu ana declare mshindi ama Brazil. Kwa hivyo tungependa tukienda 2027 IEBC tafute mbinu ambayo results zikiingia ni real time, ni verifiable, hakuna mahali mtu ataanza kushuku kura ya mtu ama kusema mimi naibiwa kura, kwa maana kila mtu anaona ile kazi ambayo wamefanya. Lakini ningependa kuwapongeza, wamefanya kazi mzuri, na mahali labda ningeomba ni mahali popote wanaomba watu wanaona kuna vurugu, they should take more stern action. Kuambia watu walipe milioni 1, au watu wako na uwezo watalipa, lakini ikifika mahali mnaweza sema wewe ndio umeleta hii vurugu, tunakuondoa katika uchaguzi. Hakuna mtu atathubutu kupiganisha wananchi. Nilifikiria labda hata jana Malava na Kasipul angesema uchaguzi tumesimamisha. Kwa maana hatuwezi kuwa lazima mtu afe ndio mtu mmoja. Amesema vizuri hapa, hii mshahara ya hata ya MP tuseme hiyo milioni 1, hao watoto waliumia jana, magari zilichomwa, yeye zilipa. Mbona watu waumie ndio mtu mmoja a benefit? We must come out of that.
Bright Shitemi, sijui kama una kauli tofauti na kile ambacho Moses ametaja, na pia ningependa kuuliza hili swali la chama cha UPA huko maeneo ya Banisa. Chama cha UDA ni kama kina umaarufu zaidi katika maeneo haya kaskazini ya Kenya.
Nikiangalia maeneo ya kaskazini, unajua rais alicheza kadi kubwa sana ambayo tulimwona yule candidate wa DCP alijiondoa katika kinyang'anyiro. Aliitwa pale State House, akaambiwa maneno mawili matatu, nasikia akapatiwa kabahasha, na akitoka hapo akabadilisha sasa haya ni mambo ambayo kwa siasa, so hatuwezi sema ako na umaarufu. Sasa hata pale Baringo kulikuwa na jamaa Gideon Moi alikuwa amejitokeza kidogo kidogo, akaitwa, wakaongea, wakaelewana na akatoka. Labda hiyo ni demokrasia pia na inakubalika, lakini hatuwezi sema basi ako na ubabe, kwa sababu ikiwa nitakuwa nataka kuondoa candidate wa upinzani, hiyo pia ni kuua demokrasia. Nimemwona pale Senator Orengo, sasa ni Governor Orengo akiongea, akimwambia rais kwa mara mingi sana, tafadhali tusiue vyama, tafadhali tuache demokrasia izidi kustahimili. Na ni mambo kama haya ambayo huua demokrasia. Ukipata wanasema ODM, ANC dissolve, ODM dissolve, njoo tukae pamoja. Hii ni chama ambayo imekaa miaka 20 na imekita mizizi. Ukiua vyama unaua viongozi, unaua demokrasia. Katika mambo mengine sitofautiani naye sana, lakini unajua hii Kenya, hii by election ilikuwa kura chache sana, na wa yale mauaji, hata huyu Panyako anasema analia, labda ilikuwa drama. Wajua alikuwa analia kwa sababu nasikia ule dereva wake alikuwa amedungwa kisu, alidungwa kisu naye akitizama. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inaweza kushtua mtu ambaye labda hajazoea vita kiasi hicho. Na sijui kama ameweza kupona ama ameaga hospitalini, lakini haya ni mambo ambayo kwa siasa zetu inafaa tuondoe. Ikiwa kwa hizi siasa za by election vita zitakuwa kiasi hicho, mimi nakwambia ikifika general election mwaka ya 2027 hapa hatutaweza kaa, kwa sababu yule kama mimi nagombea kiti cha Dagoretti North hapa, na mgombea mwenzangu wale wengine kama watatu hivi, wote tukipigana pale Magarini wanapigana, Embakasi kuna vita. Kenya tutakalika kabisa. Na pia kuna vita katika kinyang'anyiro cha urais, na hiyo ni vita kubwa zaidi ambayo inahusisha mapolisi na kila mtu. Kwa hivyo, na ukiona pale hata Guinea Bissau kulikuwa na kisa kama hichi ambayo ikabidi wanajeshi waingilie na wachukue nchi.
Naam.
Kwa hiyo nahofia sana tusifike sehemu kama hiyo ambayo nchi haiwezi kalika. Kwa sababu ikiwa tutaendelea na huu mtindo, na mimi nitailaumu IEBC, siwezi wapa pongezi kwa sababu violence of any nature, vita katika siasa havifai kukubalika wakati wowote. Mambo ya kuwatoza watu faini ya milioni 1 ambayo alivyosema, hiyo ni kitu ambayo tukikaa hapa chini kando tunatoa milioni 1 na tumewanyamazisha. Lakini inafaa tufuate sheria. Sheria inasema ukitokea na vita kiasi fulani, ule mgombea anafaa kuondolewa. Sasa ikiwa tutafika siku ambayo wagombea wanaondolewa, awe ni mtu wa serikali, awe ni mtu wa wapi. Lakini nachofia ni kwamba ile IEBC sana sana ikiwa ni mtu ambaye anaenda na serikali, na hiyo nishaona katika hichi kinyang'anyiro cha by election, kuna wanasema kuna go slow kidogo ambayo hapa acha tutulize, lakini tukiendelea mbele itakuwa shida kubwa sana.
Naam.
Na hicho ndicho kitu ambacho ninahofia zaidi tukienda katika siasa za huko mbeleni. Jambo la mwisho, nimesikia mwenzangu akisema kuna chama ambacho ni cha Kenya moja ambayo ni ya Gen Z.
Kenya moja. Kwanza hapo Dagoretti tutafanya vizuri sana.
Unajua chama pia, the reality ya siasa za Kenya inafaa ukuwe na ubabe fulani, sawa, wa kisiasa, ama usemi fulani kwa kisiasa. Kama wale labda wamejaribu hapa katika by election na huko mbele wakiwa na usemi mzuri wavutia wa Gen Z, kwa sababu ningependa kuwaona pia pale voter registration, nafaa niwasikie mnafanya mambo mawili matatu, au vijana wanajitokeza wanachukua kura. La mwisho kwangu ni kusema kwamba hata tumekuwa tukiangalia rais pale ambaye ana launch ile project ya Gilgil. Tatizo langu na wanasiasa hii nchi ni kwenda kulaunch hewa. Kila wakati tunaona launches ni hewa. Hizi launch mimi ningependa, kwa sababu nikisikia launch, ukiniambia una launch studio yako ya TV47, itakuja nione kamera zako, nione nini, nione microphone zako. Lakini ukiniambia una launch unakuja kunionyesha kijumba ambacho kina nini, alafu upitisha microphone ukizitoa pale nje, sitakuamini sana. Kwa hiyo tuache hii siasa ya kuwadanganya wananchi. Ikiwa tunafanya kazi, fanya kazi, alafu kuja launch ile kazi ambayo imefanyika.
Mfanye. Unahisi nini ambayo ilichangia kuwepo na low voter turnout hasa katika eneo la Ugunja na pia maeneo ya Kariobangi North?
Yeah, kwa desturi za siasa zetu sana sana by election hukuwa na low voter turnout. Hata pale mbele nilishtuka nione ilifika sijui 60%, lakini inakuwaga 50% kwenda chini. Nadhani kwa sababu unajua tukiendelea katika siasa za general election, watu saikolojia yao inakuwaga wameweka kando kabisa, wanasema lazima Tutachukua holiday tuende tupige kura. Lakini hizi siasa za by election unapata watu wamesafiri, wengine hawako, unapata wengine wameenda makazini. Yani kuna mambo mengi ambayo watu wako katika akili ya siasa. La pili ni kwamba ile campaign period huwa fupi sana ya by election, na hata hii wakati imekuwa fupi zaidi. Kwa hiyo watu wafikiwi wengi ambao wanaweza taka sasa kujihusisha na siasa. La tatu ni hii voter registration ambayo kama unakumbuka tumekaa miaka mingapi, ilifaa voter registration inafaa kuwa open all the time. Lakini baada ya siasa za 2022 wale commissioners hawakuwahi kuwa confirmed kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo wale voters wapya hawajaingia bado kwa system, na kwa hiyo by election hawajaweza kupiga kura. Kwa hiyo nikizingatia mambo matatu naona kwamba hiyo voter turnout iko katika tu ile average ambayo tumezoea katika by election. Ndio.
Wakili Martin Ren, sijui kama una kauli tofauti kuhusiana na swala la idadi ndogo ya wapiga kura ambao wamejitokeza katika baadhi ya maeneo. Ni ukosefu wa mafunzo kuhusu uchaguzi ama ni nini hasa?
Mara nyingi tumeshuhudia hizi by elections zikifanyika, watu ambao wanajitokeza ni wachache mno. Mara nyingi ningependa kukuambia kwamba mara nyingi Wakenya hujituma sana kwenda kupiga kura kwa sababu ya kiti kikubwa cha urais, na watu wengi katika taifa letu la Kenya pia huenda kupiga kura mashinani, na wengi kwa sasa wako mijini na wanaendelea na shughuli zao za kujenga taifa. Inakuwa vigumu sana mtu kukata nauli ya kwenda kusafiri kwa mfano magharibi mwa Kenya kwenda kupiga kura ambayo itakugharimu zaidi ya shilingi 5,000 na hakuna mtu ambaye atakugharamia. So hii sacrifice ambayo unaona kunakuwa na turnout kubwa katika uchaguzi inakuwa juu ya kinyang'anyiro kubwa cha urais, walakini kiti cha ubunge cha MCA kidogo inakuwa ngumu. Tumeona moja pale Kajiado ambayo ilikuwa na watu 500. Inakuwa changamoto kidogo, walakini tunasema ushindi ni ushindi. Pia kitu ambayo pia nyingine ambayo IEBC inafaa kufanya, tukitazama bajeti yao ambayo wanaweka katika uchaguzi, kwa mfano katika eneo bunge unasikia wanatumia zaidi ya milioni 50. Hii milioni 50 wanafaa kwenda katika vyombo vya habari kuhamasisha umma umuhimu wa kupiga kura, hata kama utakuwa mbali uweze kupiga kura, na pia tuweze kuleta ile teknolojia ya dijitali ambayo ukikuwa popote unaweza piga kura. Tumeona pale Marekani ikifanya kwa uzuri na zile college votes. Pia Kenya tunafaa tuende katika hizo, tusonge na teknolojia kidogo. Katika taifa letu la Kenya ni uaminifu ama ile tunakuwa na ile depth sana. Tunasema tukiweka, tulikuwa nakumbuka wakati fulani kulikuwa nasema wale vifaranga vya kompyuta, lakini ukienda kwa undani vifaranga vya kompyuta pia hawako. So tunaweza kufanya teknolojia, tushabikie cha teknolojia. Kama uko sehemu fulani na unafaa kupiga kura sehemu fulani, upewe nafasi na utaweza kupiga kidijitali. Naam.
Asante sana kwa mchango huo Joel. Sijui kama una kauli tofauti kuhusiana na swala hili.
Unajua kwanza acha nijibu ndugu yangu aliongea the first time, wakili is wakili. Yeah. So it's very important that we understand the severity of the problem we have as a country. We are not just here to kukuja. Mtu kama mimi nimeingia tu hii siasa because it has become too much for the country. As a lawyer, I would be outside there doing some things which are far much more important than politics. But if you see the situation that our country is in right now, it's only, let's say people who are not informed would say that there is no problem that this country is facing because we have a serious economic problem. Yeah,
So ni wananchi hawaelewi kuhusu umuhimu wa kuchagua viongozi.
Na viongozi pia are very disingenuous. Viongozi wanakuja kudanganya wananchi. See, that's why I was saying we are in a abusive relationship, and the other side knows, but they're okay with it. You'd see,
Lakini Rais William Ruto amekuwa akiambia mrengo wa upinzani kwamba lazima muwe na ajenda ndiposa muweze kuniondoa katika uongozi.
They are serious candidates with very serious agenda. Have you watched Jimmy Wanjigi? Yeah, he's not just appealing to the public, but he has a very serious economic agenda that he can dispense. And you could listen and hear some sense when he's saying it. Okay? If you only come and see people like, okay, not people, but Council Maraga, a very good friend of mine, is too general. If you say reset, refocus, and I don't know what the third one is, that is too general to appeal to someone. With someone like Matiang'i, who has there's a lot of bravado in whatever it is that he expresses to people. People would take a lot of time to encompass themselves to you. But if you come to the president, you know the president has a very higher chance in this political dispensation. Shida yake ni afanyii wananchi kenye wananchi wanataka. Unaona? You can't have a government that CS goes to a political rally and ditch out a diplomatic position to someone who we are not even sure that this person is qualified for this. Either way, that's the role of parliament. But you could not do that in public. That's so secretive. That is something that is not just ditched out that way. You cannot come out, for example, this is an example that is, we have the housing levy. When this was being introduced to the people, the president said that this will become a contribution. So when it comes to a contribution, then again, akasway kidogo, then akasema, this is now going to be a levy, okay? And maneno ikaenda, then now it became a tax. And taxes are compulsory, you have to pay them. Now hear this. You come to someone's salary, someone who has been working all through. You invade someone's salary without his authority, and then you take his money, build a house for someone else or for him, if he gets booked to come and take to book this specific house. And then after that, after building that house, and he also built it on the land that belongs to the people, the sovereign people of this country, led by a government that they chose, and then you come and charge them again to live in these houses. That is an economic miscalculation. If we were using their money to build this on their land, at least give them for free or maybe put a cap that is reasonable enough. So if we put our mind into the specific mishaps of this government, we get a great importance on why we should have a regime change. I'm just trying to specify why we are, si eti tuko kila mahali tukiongea mbaya kuhusu serikali. Eh? Tunaongea mbaya kuhusu vitu mingi serikali imefanya vibaya. Our government pays, our debt burden right now is at 12 trillion, right? Yes. And that one, it is in a position, and the country is paying 2.6 trillion, I think, per month. So our debt remittance is at 70%. Okay? Na hii debt tunalipa, tumefanya audit mzuri tukajua hii debt yote ilikuwa nini, ilichukuliwa in the right way. Unajua hizo ni vitu muhimu za kuangalia, because a debt that is borrowed for a country's consumption, this is a debt that is borrowed then put in the consolidation fund, and then it is used as per Public Finance Management Act and Chapter 12 of the Constitution. Those are the tenets that quantify something as a debt. What we are paying back to other countries is an odious debt, which was borrowed in a way that is not as per our Constitution, and it has not benefited mwananchi, imeingia kwa mfuko ya watu kidogo, yeah, in this prospect. So these are some of the things that we need to talk about, and the government is not giving us legitimate answers that we need in this prospect. So that's why I still insist. The reason why tuko hapa sio tu kupiga tu siasa tu, we are very specific that this government inajipiga risasi kwa miguu. It is scoring its own goal instead of looking for a better opponent to work with. Let us avoid this politics of chest thumping and saying, niliona hii deputy president akisema eti Wewe nitakuvua nguo wewe. Something, I don't know what he was referring to. Was it Gachagua? Gachagua. That is not the type of politics we should campaign for. Right now, we are working for a country that we want to liberate our democratic system, as my brother here said, but this is a war that we fought for a long time. It's somewhere. Where has our economy been? We have never had an economic liberation. We need to focus ourselves on emancipating ourselves from economic oligarchs. And then again, a country in this age and in the persuasion of Kenya should have proper national ethos. It is in our constitution, Article 10. Why are we not enforcing it? We need to have national ethos. There are some things that comes with value systems that we build for our societies. That is what will define our politics and generational growth moving forward. So we are not just against, because you know that constitution is not just there as kama nini, ile inaitwa kwa museum inaitwa aje Waswahili wenzangu?
Souvenir.
As a souvenir. It is not there as a souvenir. It is there for us to use it, to get into, so that it can inform our governance structures, our governance systems. Si kukuja tu hapo na serikali inafaa ifanye kazi in accordance to it. Hii serikali vitu mingi. In fact, there was a time I came here and I told you that I'm worried. That was around June when I was handling the case of Albert Ojwang. I said that I'm worried this government has not haijafanya makosa for a whole month. Then iko wakagonga Albert Ojwang ikakufa kwa jela. So you wonder, I'm not saying it's good, but they looked so predictable in misguiding, misleading, misgoverning Kenyans. And we have to talk about these things because if hata ukiangalia sahi hakuna ile opposition yenye inafaa ikuwe as it comes about during the general election. Watu tuko nayo hapa kama oppositions ni watu wameumia, ni watu wanalia, ni watu walikuwa kwa serikali wakatolewa nje. And we saw again, for example, someone like Gachagua, we saw again how he was behaving when he was in government. We saw what happens with Muturi when he was the speaker, but we don't want to go there. So what we have right now, I don't want to call them imposters, and I don't want to give them a bigger role that now, since they have stood to be on the opposing side, we openly call them opposition. No, this is now because the majority opposition party was ODM, and they crossed the other aisle to join the government. Yeah. Sasa wananchi, that is where the buck stops. And let us just be genuine. In as much as we support specific factions, we just tuongelelee hii Kenya, hii ni nchi yetu. Hii kama hatujaipigania hatutakuwa na nchi ingine, hatutakuwa na nchi ingine ya kuachia vizazi vijavyo. Na if you're not also genuine about the excellence of our country, we might lose it. Yesterday I was meeting a friend of mine who is from Ghana. He told me, Wakili, I've been seeing you in many places. You've been really fighting your government, that you voted overwhelmingly, and President Ruto is a very good guy. I told him, yeah, he was a very good guy, but right now he's misbehaving. He is not representing the plight of the citizens. He is just there to suffice to fill his pocket. I saw someone saying that he has amassed a lot of wealth that can buy us both. I don't know, I'm just speculating, but we need to be serious about what our government is. Our government should serve the people. Our government should be there in the plight of management of our generation. You huwezi kuja hapa then we have tunakuwa na coffers bure for the next generation. The next generation is coming to inherit debt. Article 212, chapter 12 of our constitution is very clear that both the benefits and burdens of Of the wealth that is produced in a country and the ones that are borrowed debts should be given to them equally. It's like, we are only giving them debts. Yeah? And if I'll finish. Sankara said that if in this silly issue of debts, if we pay this debt, if we don't pay this debt, the owners of our debtors won't die. But if we pay this debt, most of us will die. So I don't see the need of paying a debt that is odious, something that was not even collected using the genuine means, constitutional required means. And these are things that our government needs to take care about. Unajua tunapinga hizi vitu, kuna zingine tunapinga kwa serikali juu wanafanya vibaya. If they would have doing them, if they've been doing them correctly, we would be supporting what they are doing. We are not just naysayers. There's something wrong in the government, and it is massively wrong in the government. And it needs to be addressed if the government wants people to care about it. Yeah, then you should not use shortcuts to subvert their position in the public. Let them address. Unajua ni mwananchi ndo amekupigia kura, wewe ukaenda hapo. Uko hapo kwa sababu una represent my plight as a citizen. That's why you're there as my MP, that's why you're there as a president. And you're there as a president to serve everyone. Sio tunakuja unaambia watu eti wenyinyi mkipea huyu kura, like I saw in some counties that huyu ukipea kura hawezi sikizana na governor juu atoki kwa party kama ya governor. Ati huyu ukikuja ukipea yeye kura hawezi pata mali kutoka kwa national government juu is coming from a party that is not affiliated to the ruling party. No. That is, once the government is formed, the government is a sovereign government for the people. You should work there. You have been bequeathed the instruments of authority, instruments of power to lead the people.
Naam.
Yeah.
Asante sana Joel kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa, na nadhani pia swala hilo pia ningependa kumuuliza Moses Gachugi kuhusiana na kabla ya kufariki kwa Raila Odinga, kulikuwa na hili swala ambalo Raila alikuwa amezoea sana kutaja kwamba kwa sababu sisi wale ambao tuko kwenye opposition manake tunapinga serikali, hatufai kupata maendeleo. Na pia kuna swala ambalo Joel amezungumzia hapa kuhusu party politics. Na katika uchaguzi huu mdogo ambao umefanyika sasa hivi, kusonga mbele kuelekea mwaka 2027, wananchi wako tayari kuchagua mtu individually, kando na kuangalia ametoka katika chama hiki, anashirikiana na gavana, kwa sababu ukiangalia kama maeneo ya Embu, huyu mgombea ambaye ameshinda katika eneo hilo anatoka chama cha UDA. Gavana Cecily Mbarire anatoka katika chama cha UDA. Na tumeona pia Geoffrey Ruku ambaye alichaguliwa kama aliteuliwa kuwa mtumishi wa umma, pia alichangia katika chaguzi hizo.
Ile ukweli inafaa kuwa ni kiongozi yote ambaye amechaguliwa na wananchi amepatiwa majukumu ya kuwafanyia kazi, na sheria inasema pesa zote zinagawa kulingana na sheria. Kwa hivyo kama ni mjumbe amechaguliwa, hata kama hayuko kwa serikali, pesa ya CDF itaingia kwa akaunti yake. Hakuna kusema hatutapata barabara kwa maana mtu hayuko kwa mlengo wa serikali. Kwa maana rais yeye mwenyewe kila siku anatukumbusha, mimi niko hapa kutumikia kila mtu. Kwa hivyo huwezi anza kusema sitafanya maendeleo hapa na pale kwa maana hawakunichagua. Wewe ni rais wa kila mtu.
Lakini mbona eneo la Githurai kuna mwakilishi wadi alijiuzulu kwa sababu hakuwa anapata pesa?
Hakujiuzulu, ilikuwa kipindi tu. He was very smart. Unajua sasa ingekuwa hata na uchaguzi angerudi haraka sana, kwa sababu kuna barabara ilikuwa nataka itengenezwe, nafikiria engineers wamechelewa kuja kwa sababu labda kuna tofauti yeye na gavana. Lakini nasema wewe kama kiongozi hufai kunyima wananchi services kwa maana usikizani na MCA. Hiyo barabara MCA hatakula. Ukitengeneza hiyo barabara wananchi ndio watatembea pale, magari itakuwa sawa. Kwa hivyo unaangalia beyond the politics. Shida ya wanasiasa ni kuangalia kila kitu with a political lens. Sasa tukitengeneza hii barabara, huyu atapata maarufu na labda siku moja atakuja kuniondoa. Haifai kuwa hivyo. Lakini kwa hiyo swali umeuliza, ni kweli mwaka wa 2027 tutakuwa na watu wengi vile alisema kwa county assemblies, hapa parliament kutakuwa na madoadoa mingi, kwa maana wananchi wanaenda wakiangalia viongozi.
Sio tu vyama. Ndio vyama viko na umaarufu wake, lakini kutakuwa na mchanganyiko. Sioni chama moja ambayo itakuwa dominant katika huu uchaguzi ambao unakuja. Labda kulingana na mahali, tuseme kama ni rais, labda atapata wajumbe wengi mahali yeye ametoka. Ukiangalia kama huku pande ya Kisii, wale candidates ambao Matiang'i alikuwa na support, nafikiria UPA na ingine hapo wameshinda. Kwa maana wananchi wanataka kuonyesha sisi sasa tuko na Matiang'i. UDA haikupata mtu pale, naona Osoro hakuna mtu ambaye aliweza kushinda kwa sababu ya vile siasa inaenda. Na pia wale ambao wameshinda sio wa Jubilee. Unajua Matiang'i haye hakuwa na candidate pale wa Jubilee, walikuwa wa hizi vyama zingine za huko Nyamira. Lakini regardless of all that, mtu akishashinda, kama ni wa Muthende ameshinda, maendeleo iende mbele. Kama pale tuseme ni DCP imeshinda Kariobangi na mko mnataka DCP ishinde, gavana wa Nairobi anafaa hakikishe services inafikia watu wa Kariobangi. Hata kama upendi huyo kiongozi fulani, lazima tuangalie mahitaji ya mwananchi ni gani. At the end of the day, mwananchi atapiga kura kulingana na kama ulitufanyia kazi. Unajua sasa MC akikuja kusema mimi singewafanyia kazi kwa maana sikuwa nasikizana na gavana, sasa wananchi wafanyaje na hiyo? Ukijiuzulu wananchi, sasa turudi by election, tuchague kiongozi mwingine ambaye hatujui kama atasikizana na gavana. Ni kumaanisha sisi wananchi wa Githurai hatutaipata maji, hatutapata bursaries, hatutapata soko hazitajengwa kwa maana MCA hasikizani na gavana ama gavana hasikizani na rais. Wananchi ni werevu, wanaweza ona haya mambo yote na wataamua mwaka wa 2027 kama ni kweli kiongozi alikuwa na nafasi ya kuwafanyia kazi na hakuwafanyia kazi. Naam.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo Moses. Ningependa kusikiliza kauli yako. Tumebaki na dakika 8 hivi. Bright Shitemi, kusonga mbele wa Kenya watazamie nini hasa na swala la siasa?
Nadhani Wakenya inafaa tukue serious sana na mambo ya siasa. Pale mbele nikiangalia yule anaitwa Leonard
Muthende.
Muthende. Huyu ni jamaa ambaye aligonga ripoti za habari kwamba alihusika katika corruption pale akiwa KNH, ambaye alipoteza milioni 600. Sasa wewe kama mwananchi umesikia yule jamaa mpaka jina amebadilisha, ile si jina aliyopatiwa na mamake na babake. Huyo ndio umeona amefaa kukuwa kiongozi wako. Kweli kuna shida sawa na viongozi, lakini sisi wananchi shida yetu ni nini? Kwa sababu ukinipatia mimi kama paka maziwa nikuchungie, nitakunywa hayo maziwa, siwezi chunga hayo maziwa. Kwa hiyo tukipatia viongozi ambao wana madoadoa katika dini zao, na hata ukijiuliza hata wale IEBC, kwa sababu kwa mingi nimeona hata in the last ile elections za mwaka 2022 ambayo kuna watu ambao wako convicted kabisa, hata wamepelekwa jela, lakini hawa watu wanapatiwa ticket, wanaweza kusimama kwa kiongozi. Hapa Nairobi tumekuwa na gavana ambaye alikuwa jela Shimo la Tewa. Sasa unajiuliza ile sheria ambayo tukisoma ipo ni kweli ama ni hadithi tu? Kwa hiyo tusipotilia maanani kukuwa na zile systems za governance, na pia sisi wananchi kukuwa na ile expectation ambayo tunataka kwa viongozi wetu, tutakuwa shida miaka nenda miaka rudi.
Miaka rudi.
Hata hawa, huyu rais wetu sahihi na yule rais aliyepita, hawa ni watu ambao kwa wakati fulani walikuwa wanapelekwa Hague kwa mashtaka makubwa ambao tulipoteza watu wengi sana hapa nchini. Na nazidi kuhofia kwa sababu nimeona kitu ambacho kimeendelea Tanzania. Tumesikia habari kwamba hata watu fulani walitoka Uganda wakiingia Tanzania. Hapa Kenya zile vita zikifanyika, mimi natoka Trans Nzoia kama huyu rafiki yangu, na nilikuwa kule pahali panaitwa Matunda, kulikuwa na vita kubwa sana kwa sababu ile ni boundary ya Rift Valley Western, na ni mahali ambapo kuna iko cosmopolitan. Kwa vita vilikuwa vingi, watu wengi waliuawa hiyo wakati. Ikakuwaje kwamba watu ambao wanafaa kupelekwa kotini kwa sababu ya mambo fulani ambayo yanahusisha mauaji ya watu, uharibishaji wa mali nchini, wameachiliwa, ndio wamekuwa viongozi wetu.
Sawa, wameshakuwa viongozi. Huku mbele tuna expect nini katika huo uongozi? Kutakuwa na vita tena? Lazima kutakuwa na vita. By election ishatuonyesha kwamba vita zitakuwepo. Kutakuwa kama rais alikuwa ameongea akasema, sitawahi na kaapa mbele ya Mwenyezi Mungu tumia polisi kumpiga mpinzani wangu. Hapa by election kina Natembeya wameshikwa wamefungiwa sehemu fulani. Polisi wanatoka wanasema, ah, hata huyu hatumjui, hatujamshika sisi, hayuko na sisi. Lakini kiongozi ameshikwa, amewekwa sehemu fulani. Seth Panyako nasikia pia alishikwa. Viongozi wengi wanashikwa hapa na pale. Polisi wanatumika, labda si wote lakini wengine wanatumika katika kuzoa vurugu katika polling stations. Kwa hivyo tukiendelea mbele, mimi narudisha challenge yangu kwa wananchi, wale vijana ambao walijitokeza kusema tumechoka, tafadhali nendeni mkachukue kura, na mkiangalia viongozi, chagua kiongozi, usichague tu mtu ambaye haumjui vizuri na huelewi anasimamia nini, kwa sababu tukiendelea hivi, mimi naona na kweli sipendi kukuwa mtu ambaye niko pessimistic, sijui kwa Kiswahili wanasemaje, mtu ambaye ana maono mazuri huko mbele, lakini tukiendelea hivi tutakuwa mashakani.
Tutakuwa mashakani. Wakili Martin Ren, kauli yako ya mwisho ni gani kusonga mbele?
Kauli yangu ni kwa wananchi wa Kenya, na mwanzo ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa yale anajaribu kufanya na hiyo barabara ya kutoka Limuru kuelekea Nakuru hadi Mau Summit. Tumekuwa tukihamasisha sana rais akiwa naibu wa rais, tukimwomba sana, hiyo ndio barabara yetu ya kwenda nyumbani na mwenzangu hapa. Na mara nyingi tunapata changamoto kuu, na ningependa kumwomba pia barabara isifike tu pale Mau Summit, bali iweze kuendelea hadi Kitale, iweze ingine kuelekea hadi Kapenguria na pia Bungoma, kwa sababu hiyo ndio barabara kuu ambayo inashikanisha nchi yetu na Sudan, inashikanisha nchi yetu na Uganda. Tukirudi mambo ya siasa, ningependa kuomba wananchi, sisi wananchi ndio tuko na uwezo wa kumchagua kiongozi. Na pia nazidi kusema kwamba naenda katika bunge la kitaifa kupeleka petition ya kwamba yoyote ambaye ana zaidi ya miaka 55 asiweze kugombea kiti cha ubunge, kwa sababu wale tumeona wale wazee wako pale katika bunge hawana chochote cha kusaidia taifa letu la Kenya. Unapenda pale kupiga seti, unakwenda pale kufanya shughuli zako za biashara, bali unasahau kwamba unafaa kuangalia serikali kuu inafanya nini, kama unaweza kutengeneza zile miswada ya kusaidia mwananchi. Unapata kuna mtu amechaguliwa kama mara katika kama terms tatu na hakuna hata bill moja ameweza kupeleka katika bunge la kitaifa ambayo amejadili, ambayo amesema mimi nimefanya hii. Hiyo si nzuri, na hiyo kama taifa la Kenya tuzidi kuongozwa na watu ambao ni watu binafsi ambao hawana maono na kadhalika. Naam.
Naam, asante sana Martin Ren. Hoja nzito. Joel, kwa dakika moja kumalizia, kauli yako ya mwisho ni gani?
Mine is to IEBC. IEBC is in this role as an umpire, as a referee. They should try to manage their contact with key players. They should not bend towards the opposition, and they should not equally bend towards the government. When someone is wrong, you know, these election offenses, something like violence. You know, violence is a crime, okay? That's, for example, what happened in Homa Bay when MP for Homa Bay, Kaluma, was beaten. That's battery. And such things, such offenses are not offenses that they are remedy. They are not civil offenses, which their remedy is you pay money and then you go away with it. No, those are offenses that comes with a punishment or a punishment and maybe money that is paid towards it, depending on the severity of the injury. So IEBC here should play its role as provided for in the specific acts of Parliament, the Political Parties Act and IEBC Act, different political parties, IEBC Act. That's one. Number two, the government. In as much as I've been too pessimistic about it, but I always finish my conversation by urging the government To work for the people. This country doesn't only belong to Joel. This country doesn't only belong to a specific community. This country doesn't only belong to a specific individual. Work to the people of this country, build the economic structures for posterity, so that at least 100 years to come or maybe other years to come, tuko na nchi ya sisi ya kuangalia. Ya mwisho, there's a quote by Wole Soyinka that he said, we were busy killing our future, we were busy killing our past, and we are done. Now we are busy killing our future, and we are doing nothing about it. Thank you.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Moses Gachugi, dakika moja ambayo ungependa kuambia wananchi kabla sijafunga kipindi, muda umekimbia zaidi.
Wacha tupongeze wale ambao wameshinda viti na tuwaombe wafanyie wananchi kazi. Wako na miezi 20 hapo, wasiseme hawakuwa na muda. Wafanyie wananchi kazi, wale ambao wamepoteza wakubali na waanze kujipanga mwaka wa 2027. Tunaombea nchi iwe na amani, na pia kwa sababu niko hapa kwa kadri ya chama chetu cha Kenya Moja Movement, yangu ni kuambia vijana mko na nafasi katika chama chetu. Ukienda kwa social media pages zetu utatupata contacts. We kuja tufanye hiyo registration pamoja, tuunde nchi pamoja, kwa maana hata nyinyi mnaelewa kuna chama unaweza ingia kupata hiyo ticket itakuwa ngumu.
Naam.
Lakini mimi nawakaribisha sana, na pia TV47 asanteni kwa kutualika leo. Mungu awabariki.
Naam, asante sana Moses Gachugi. Blessed jina la Kiingereza hilo ambalo ni ambaye ni katibu mkuu Kenya Moja Movement, na asante sana Joel Oluoch ambaye ni wakili, na asante sana Bright Shitemi ambaye ni mwanasiasa na mkurugenzi katika shirika la Kikao, na asante sana Martin Dene ambaye ni mchanganuzi wa siasa na ni wakili. Asanteni sana kwa kufika kwenye studio za TV47. Bila shaka mtazamaji, dakika 51 imekatika baada ya saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Ni matumaini yangu kwamba umeweza kuelimika kuhusiana na chaguzi hizi ndogo ambazo zimekuwa zikiendelea. Waandishi wetu wa habari wamekita kambi katika maeneo hayo, watakuwa wanatupasha mengi zaidi hapo mwendo wa baadaye. Kufikia hapo sina la ziada na tamatisha awamu hii ya mjadala saa 7 kamili. Nitakuwa na kupasha taarifa za saa 7, kwa hivyo usibanduke.